Nahakikisha kwamba damu yangu haipotei.
Na siku zote kazi yangu mimi haishii kati.
Hey, kaka Robi, shikamo kaka.
Ah, habari yako?
Salama, karibu.
Hivi dada, ina maana gani ya kumchukua wifi yako hapa na kumpeleka kwa wale wajinga wajinga kushirikiana nao na kuiflash ile mimba?
Kwani hao umewapatia wapi jamani? Mbona mimi siyajui hayo kuhusiana na huyo mjinga unayemsemea?
Tena hali ya kuwa unajua kabisa, kwa sababu uzembe huu wote umefanya wewe, mimi nimekuachia wewe. Wewe ndio kila kitu hapa. Tatizo lolote lazima uniambie mimi. Kwa nini umchukue umpeleke kwa wale wajinga wajinga, hali ya kuwa kwamba yule alimfukuza na yule ndo alioshiriki kumpa madawa ili aflash mimba? Okay.
Najua kabisa ni damu yetu ile. Mimi siwezi kufanya kitu hicho. Nimetokea tu bahati mbaya.
Bahati mbaya gani inatokea huko mji mwingine? Kwa nini bahati mbaya isitokee kwako? Ingekuwa bahati mbaya inatokea kwako wewe, bahati mbaya unampeleka mtu kule, anampa madawa, anamflash ili mradi amiliki yeye, si ndio? Hali ya kuwa kwamba unajua kabisa kwamba mimi nimebaki peke yangu na yule ndo ilitakiwa awe mlisi wangu mimi. Ikiwa ni mtoto wa pekee, leo hii unampeleka eti kwa watu ambao. Sikia Shifa, namtaka wifi yako na hakikisha kwamba damu yangu haipotei.
Zimenifika tuhuma kuhusiana na Bahati.
Ni tuhuma gani hizo tena?
Kaka Robi anatuhumu kuwa Bahati alipokuwa anaishi huko kwa Samu, kuwa Samu yeye ndo alompa hata dawa Bahati mimba ikatoka. Yeye ndo chanzo Samu mpaka mimba ya Bahati kutoka.
Kwani wewe hukumueleza?
Ndiyo, mimi sikumwambia. Ila cha kushangaza alisikia huku pembeni.
Yaani hapo umekosea sana. Ungemwambia ukweli, kwa sababu mlivyokuja tulikuwa na furaha tu. Ghafla ndo kama vile ulivyoona tumbo likamuuma, yakatokea ya kutokea. Wewe ilikuwa haina haja kumficha, kwa sababu hili swala sio la kujificha. Yaani hapo umekosea sana kiukweli. Ungemweka tu wazi.
Kaka Robi anadai kuwa Bahati alipokuwa anaishi kwa Samu, kuwa Samu alimpa Bahati dawa ya kutolea mimba.
Ah! Samu ndo kampa dawa nani Bahati?
Ndiyo, iko hivyo. Maana huwezi kuongelewa tu bure hivi.
Hapana. Mimi Samu namjua vizuri sana kwa muda mchache ambao mimi nimekaa naye. Ni mtu mmoja ambaye ni mpole, mkarimu, hana mambo mengi. Inawezekanaje akaja akampa Bahati hiyo dawa ya kutoa mimba?
Tusimkanie. Yote haya yanawezekana.
Sam.
Pia nilikuwa naomba hivi, kama inawezekana nimchukue Bahati ili mradi niepukane na tuhuma hizi, maana nimezidi kuongelewa sasa mpaka nakosa amani.
Sawa, nisikatae sana kwa sababu kweli Samu inawezekana kweli. Sawa, kwa hiyo wewe ulitaka kumchukua Bahati.
Ndiyo, naomba nimchukue, maana nimechoka kuongelewa.
Karibu. Asante. Sasa ngoja nikamwangalia huko chumbani kwake. Nimwambie kabisa ajiandae ili mwanze safari.
Haya sawa mama, nashukuru.
Haya. Bahati! Bahati! Shifa, Bahati hayupo.
Jamani, mbona maajabu haya? Itakuwa ameenda wapi bila kutoa taarifa? Na endapo kama hatutompata nitaenda kumwambia nini kaka Robi?
Mimi hata sielewi. Au tukamwangalia kwa jirani.
Okay, jitahidi sana kuwa makini na hiki kidonda chako kwa sababu ukisipokuwa makini nacho kitakuleta madhara. Sio umepigwa kabisa.
Ndio.
Ndio sasa kama umepigwa upite hapo uchukue na dawa za maumivu ili kupunguza maumivu ili mambo yakae sawa. Pia ujitahidi kutulia nyumbani ili mambo yakae sawa. Kuhusiana na kidonda chako.
Nashukuru sana dokta. Hivi yule binti ambaye tulikuja naye hapa siku zile alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ameharibikiwa ujauzito. Hivi bado yupo hapa hospitali au?
Tulimruhusu, tulishamruhusu, tulimruhusu na wale akina mama wakaenda naye. Kwani mbona nauliza, kwani wale wakina mama mko vipi? Kwa sababu wale wakina mama wakati ile siku ile harakati za kumtolea damu wewe ulikuwepo. Sasa unapouliza nashindwa kuelewa. Kwani mko vipi na wale wakina mama?
Mimi nakaa nyumbani kwangu dokta. Na yule mama ni mdogo wangu. Alikuwa na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo nadhani kama hayupo basi atakuwa alirudi kule nyumbani. Samahani, naomba kunipatia mawasiliano yako ili kwa wakati mwingine nikiwa na jambo lolote niweze kukushirikisha kwa urahisi zaidi.
Haina shida, haina shida.
Sawa, niandikie. Asante sana. Dr. nani ni save?
Dr. Mkuu.
Samu, njoo nifungulie Samu. Samu, we Samu, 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 njoo nifungulie.
Sam. We Sam.
Oh, Bahati. Pole sana kwa mkasa wote ambao umekukuta.
Asante, nashukuru.
Hivi Bahati, inakuwaje yule mjinga akurubuni, akupe madawa mpaka mimba yangu utoe?
Ule pale ni mshtuko tu nilipata na ndio maana nikapatwa na ile hali.
Unajuaje kama hawajakutilia dawa? Hivi dawa mtu anapokuwekea lazima akuite. Anaweza kukuwekea kwenye chakula, kwenye maji, eh? Ili tu lake lifanikiwe. Yule mpumbavu nahisi anafosi sana mapenzi.
Lakini mimi hakuna kitu nilichokula.
Sikia Bahati, hem, twende nyumbani mara moja.
Unataka unipeleke tena kwa dadako?
Nikurudishe kwa yule mjinga mjinga ambaye na yeye ni chanzo kabisa cha kutoka kwa mimba yako. Tena yule ni dada yangu kabisa, damu yangu, lakini ameshirikiana na yule mpumbavu anayefosi mapenzi ili mimi nisipate mlisi wangu. Hapana. Wewe twende. Kama nilivyokuambia mwanzoni, nivumilie, nitafute eneo la kuishi. Sasa kwa sasa hivi sehemu ya kuishi nimeshaipata, kwa hiyo twenzetu nyumbani.
Kama ni sehemu nyingine sawa tu.
Tena kama kwa kuaminisha zaidi, hii funguo shika wewe.
Baraka,
Na
mbona umekaa nje hapa peke yako?
mimi nimekaa tu, bibi hayupo.
Bibi yako ameenda wapi?
Sijui wote hawapo. Amesema eti bibi eti amesema mama amepotea, baba amepotea na shangazi Bahati pia amepotea.
Haya, wamepotea lini?
Sijui ila lakini bibi ndo amesema tu amepotea.
Haya, sawa basi. Kuwa mwangalifu sawa?
Za saa hizi dokta.
Nzuri kabisa, karibuni dada zangu.
Asante.
Samani dokta, tulikuwa tunaulizia kama kuna wagonjwa labda mmepokea Zuu na Bahati.
Kwa taarifa nilionayo wagonjwa wengi wamefika, lakini hayo majina mawili Zuu na Bahati hapana, sijapata taarifa, hawajafika hapa.
Kweli dokta?
Kweli kabisa.
Yaani nilijua tu hao jamaa wameanza kunitafuta toka muda mrefu. Na baada ya kunikosa hapa nyumbani ndipo walipoamua kubeba TV yangu pamoja na radio. Na sijui hata nimewakosea nini. Mbona sina ugomvi na mtu yoyote? Wananitafutia nini? Okay, anyway. Hivyo ni vitu vinatafutwa. Na mimi nitanunua vingine, maadam tu ni mzima. Nyumba imekuwa kubwa sana hii. Na ninajiona kabisa peke yangu siwezi kusurvive. Bahati. Hivi ni kweli ndo sitokupata tena? Mbona mazonge yamekuwa mengi hivi? Kwa nini watu wanapotea tu bila taarifa za msingi? Bahati, wewe ni bahati kwangu kama ambavyo lilivyo jina lako. Sitakiwi kukupoteza kabisa, na nitafanya kila ninachoweza ili urudi tena hapa ndani.
Hakuna mtu aliyonipa labda dawa kutoa mimba. Tulitoka asubuhi mimi na wifi, akaniambia tuende tukatembee tembee. Lakini sehemu alionipeleka na hiyo nyumba tulioenda, nikaenda kukutana kuna watu ambao mimi nishawahi kukutana nao hapo nyuma. Na wale watu ndo ambao walishawahi kuniteka, ikiwemo na dada yako alikuwepo kwenye hicho kikosi, na yeye ndo aliochangia kuniteka mimi, na walinipeleka msituni huko, wakampikia kakaangu yule Samu, na Samu ndo aliyekuja kunigomboa. Isingekuwa Samu, sijui hata wangenifanya nini. Na hata nilipopelekwa hospitalini, Samu ametumia jitihada nyingi sana. Pia alichangia damu yake, alienda kutolewa damu na mimi ndo nikapata hiyo damu mpaka sasa hivi unavyoniona.
Mshamba mwenyewe ndio hapo anakuja kana shati la kitenge kama anaimba kwayo. Yeah.
Wewe samani njoo tukuize mara moja sisi. Pita huko kidogo tu.
Hebu zunguka huko.
Pita huko.
Ah, vipi hapo bra?
Fresh inakuaje?
Hakika nyaunyama.
Fresh eh? Wala, bro ana shida naye hapa.
Ah, brother.
Jamani, ndugu yangu ka
Jamani Mungu wangu.
pole dada, pole ndugu yangu, pole. Mbona matatizo mengine tena?
Jamani, nivunje tena mguu hapa jamani, matatizo mbona yananiandama mimi jamani.
Pole ndugu yangu, pole pole ndugu yangu. Mama Utanga, pole shoga yangu, pole dada, pole.
Somo sijavunjika kweli mimi Mungu wangu.
Haujavunjika ndugu yangu, tutaenda kuchua na maji ya moto nyumbani. Pole dada, pole.
Jamani, matatizo mimi mbona yananiegemea sana jamani.
Pole sana ndugu yangu, pole. Pole, taratibu, taratibu.
Shemeji yako nimemuona na nipo naye nyumbani pale.
Sasa
Lakini ndo vile vile kama nilivyokuambia, yule mjinga yule mimba kamtoa. Sasa basi, ninachokiona mimi ni kwenda kumalizana naye.
na siku zote kazi yangu mimi haishii kati, sababu nikiishia kati nitakuwa nimejichoma mimi.
Aliniambia Esau, najua habari zako.
Mnachezea drama, mnachezea drama.
Mimi yule ndo mtumiwa wangu. Inakuwaje nikuchezee drama?
Inatakiwa na Esau atafutwe.
Hiyo ni kazi ya pili. Ya kwanza boya wako karibu. Na utanipa kazi ya tatu kama hujanilipa hela yangu ya kwanza, nitakutoa roho.
Mimi pesa nitakupa, lakini mtumiwa wangu mpaka sasa sijui yupo wapi.
Kuwa makini na swala nayokuambia, la sivyo utafuata.
Blaza, naomba nisaidie bro.